Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko mzima, uko fresh. Mimi kwa muda afya inanisumbua, nina shida ya figo inanisumbua sana sana, ndo unaona kupatikana kwangu inakuwa ni nadra kwa sababu ya matibabu, kutembelea hospitali ili kupata matibabu. Lakini kuna jambo mpenzi subscriber, nataka niwaelezee. Mengi yametendeka duniani. Kuna jambo muhimu na ningependa kuwaelezea habari muhimu. Hii vita Israel Marekani kwa upande mmoja na Iran upande mwingine. Hii vita si mchezo. Hii vita si mchezo. Iran amekubali apigwe. Mwirani amekubali apigwe. Lakini ana azma ya kwamba karibu miaka 40 amekuwa amejiandaa kwa hii vita. Licha ya nchi hiyo ama Mwirani kuwekewa vikwazo vya kiuchumi hizo miaka yote. Mwiran amesema wacha nipigwe, lakini nitajitetea kwa vyovyote vile, liwalo na liwe. Mpenzi subscriber, Marekani na Israel walipiga sehemu ambayo kwamba ni muhimu sana kwa Iran, yani nishati ya nguvu za umeme ambayo kwamba inapigwa ama inashughulikiwa na nuclear. Unajua kuna nuclear ambayo kwamba inatumika kwa masilahi ya raia, na kuna nuclear inatumika kwa masala ya kutengeza vifaa vya vita, vyombo vya kupigana vita ama silaha. Sasa Iran imekuwa na nuclear kubwa sana katika dunia ya kutengeza nini ambayo kwamba inasambaza nishati ya nguvu za umeme, masala ya kupika, masala ya stima, masala za kila kitu. Lakini hiyo kiwanda kimepigwa. Mbali na hiyo, Marekani na Israeli wamepiga vituo vya mafuta ambayo kwamba ni muhimu katika uchumi ya Iran. Hapo mbeleni Iran ilikuwa imeonya ikiwa itapigwa ama hizo vifaa zitapigwa, basi kutanuka mbaya sana. Mpenzi subscriber, Iran jana ilipiga sehemu nyeti ya Israel, sehemu ambapo kwamba ina nuclear, mahala ambapo kwamba wameficha nuclear ya kivita. Hiyo sehemu inaitwa Dimona. Dimona. Sehemu hiyo imepigwa, na vile vile kuna base, kambi ya ndege za kivita ambapo kwamba iko sehemu ya desert. Iran imepiga hiyo sehemu mbaya sana. Kitendo hiyo imetia wasiwasi Benjamin Netanyahu. Licha ya sehemu hiyo kuwa na ulinzi ya hali ya juu, Iran ilitumia makombora ya kisasa ikapenya vizuizi za ulinzi na ikapiga sehemu hiyo ajabu. Benjamin Netanyahu na viongozi wa nchi hiyo huwa hawaonekani nadhira nadhira, huwa hawaonekani hivi hivi.
Wakati vita inaendelea wanajificha, lakini jana walijitokeza kwenda kutembea katika eneo hilo. Akiongea Benjamin Netanyahu na mawaziri wake walionekana wakiwa wameingiwa na hofu na wasiwasi mkuu. Benjamin Netanyahu akatangaza ya kwamba anaomba jamii ya kimataifa iingilie kati, isaidie Israeli na Marekani kupambana na Iran. Ikifikia hapo, wadadisi wa masala ya vita wanasema Iran iko kipaumbele katika hayo. Sasa Iran in English, kwa lugha ya Kiingereza inasema Iran iko katika offensive, si defensive. Sijui vile nitatafsiri kwa lugha ya Swahili. Iran iko katika hali ya offensive, yani ya mashambulizi, si ya kulipiza kisasi. Sasa ni mashambulizi, kushambulia. Haya inakuja baada ya Iran kurusha makombora ya balistiki ya masafa marefu ambayo kwamba ilienda ikapiga kambi ya jeshi ya Marekani na Uingereza ambayo inaitwa Diego Garcia, kilomita 4,000. Hilo jambo limeshtua sana Marekani na Uingereza na ulimwengu mzima. Penzi subscriber, siwezi kaongea mengi kwa sababu ya hali ya kiafya. Subscribe na ubwage comment yako. Mimi nitaendelea nikipata nafuu, nikijisikia vizuri nitajaribu kuwajulisha kinachoendelea duniani. Propaganda iko mingi, mambo ya mavideo, mambo ya nini ya nini iko mingi, lakini pia naye hata hiyo Iran imeendeleza kutandika sehemu mbalimbali nchi za Kiarabu. Qatar, Bahrain, Kuwait, Saudia, Wanakomolewa komolewa. Wacha tuone itakuwaje. Mpenzi subscribe, tukutane. Mimi afya kidogo inanitatiza. Asanteni.